Maafisa wa polisi nchini Malawi wamemtaja afisa aliyeuawa siku ya Jumanne wakati wa ghasia za maandamano dhidi ya serikali huko Msundwe, eneo la biashara magharibi mwa mji mkuu wa Lilongwe. Msemaji wa polisi James Kadadzera alikiambia kitengo cha habari cha AFP kwamba afisa huyo kwa jina la Usumani Medi alipigwa mawe hadi kufa na waandamanaji pamoja na wahalifu. Ni miongoni mwa maafisa waliovamia waandamanaji ambao walikuwa wamefunga barabara katika eneo la Msundwe, eneo la upinzani, ili kuwazuia wafuasi wa Rais Peter Mutharika kutohudhuria mkutano wake wa kwanza wa kisiasa katika mji huo tangu ushindi wake wa uchaguzi uliokumbwa na utata mwezi Mei. Waziri wa masuala ya ndani Nicholas Dausi alisema kwamba watumiaji wengine wa barabara waliwataka maafisa wa polisi kuingilia kati baada ya waandamanaji kufunga barabara hiyo iliyotumika kwa kiasi kikubwa. Maafisa wa polisi walirusha vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji, lakini wakaendelea kujikusanya kabla ya kurusha mawe. Na katika ghasia hizo walimkamata afisa mmoja na kumpiga mawe hadi kufa. Shahidi mmoja aliiambia AFP. Takribani watu 12 wamekamatwa na wengine wengi huenda wakazuiliwa, kulingana na gazeti la Nation nchini humo. Rais Mutharika baadaye alifanya mkutano katika mji mkuu wa kuomba utulivu nchini humo, akisema hili ni taifa letu, tusilichome.